Kwa majina yangu naitwa Agnes Wilbrod Mao, ni mwenyekiti wa baraza la watu wanaoishi na virusi vya UKIMWI halmashauri ya Arusha. Hali halisi kwa sasa hivi ya unyanyapaa ni mkubwa. Unyanyapaa uko katika hali mbili. Kuna unyanyapaa binafsi ambaye ni mtu anaishi na virusi vya UKIMWI kujinyanyapaa mwenyewe na pengine hadi kuacha dawa na kusababisha kifo. Unyanyapaa binafsi ni unyanyapaa wa mtu mwenyewe kujikataa, ambaye tayari ameshajua hali yake, lakini anashindwa kukubaliana na hali ya maambukizi aliyonayo. Kwa hiyo kukubali hiyo hali inapelekea mtu kudhoofu afya, pengine wengine wanaacha dawa za kupunguza makali ya VVU, na inapelekea wengine kulala vitandani na kushindwa kumudu mahitaji ya familia zao. Unyanyapaa mwingine ni unyanyapaa wa jamii. Unyanyapaa wa jamii ni unyanyapaa ambao jamii wenyewe wanapenda kunyooshea watu wanaoishi na virusi vya UKIMWI bila wao kupima afya zao. Na tumekuja mahali hapa ili kuhamasisha jamii wapime VVU ili tuweze kutokomeza maambukizi ifikapo 2030.
Mimi kwa majina naitwa Andrew Peter Wenga, ni katibu wa halmashauri ya virusi wanaoishi na virusi vya UKIMWI. Tunatoa mafundisho kwenye vikundi, tunahamasisha watu vijana ili wapime, wajielewe na kuacha unyanyapaa, kama vikundi vya wanawake, labda kina mama ambao wanajiuza kule mtaani, vijana wa bodaboda, ndio tunatoa elimu kwa ili wajipime, wapime, watoe, waache kunyanyapaa wengine.
Kwa nia na mazumuni kwa ajili ya kuhamasisha jamii kupima VVU na kuacha masuala ya unyanyapaa kwa watu wanaoishi na virusi vya UKIMWI. Ila kama mweka hazina wa Konga la WAVIU Arusha, ninapenda kuzungumzia miradi mbalimbali inayowezesha Konga la WAVIU Arusha kuweza kufanya shughuli hii ya uhamasishaji jamii kupima VVU na UKIMWI. Mradi tulioanza nao kazi kabisa ni halmashauri ya ARUSHADC wenyewe kama wawezeshaji, tukishirikishiana na mratibu wetu wa masuala ya UKIMWI ambaye aliweza kutuunganisha na mkurugenzi na kuweza kutusaidia kupata vyanzo mbalimbali vya mapato ili tuweze kufanya hii kazi ya kuzunguka na kuhamasisha jamii katika kupima masuala ya HIV na UKIMWI. Na mradi mwingine tumefanya nao kazi kwa muda wa miaka 5 ambao uliisha mwaka jana mwezi wa 9, ulikuwa unaitwa Sauti Yetu. Na huu mradi ulikuwa tunafanya kazi kwa kufuata 90-90-3 ambayo ilikuwa ni kauli mbiu ya serikali, ambayo 90 ya kwanza ilikuwa ni uhamasishaji jamii kupima VVU, na 90 ya pili wale tuliowapima tuliwaunganishe kwenye dawa, na 90 ya tatu wale tuliowaunganisha kwenye dawa tuhakikishe tunafuatilia afya zao, wanapima na kujua virusi vyao vinaendeleaje, aidha vimepanda au vimeshuka, na kama vimeshuka basi tunaendelea kuwapa elimu namna gani wazidi kutumia dawa ili afya zao zizidi kuimarika zaidi. Na kama virusi vyao viko vingi tunawapa elimu pia ili wazidi kufanya nini, kuvishusha vishuke. Na bahati nzuri kwa sasa tuna mradi mwingine ambao tunafanya nao kazi unaitwa Hebu Tuyajenge. Na huu mradi wa Hebu Tuyajenge nao tunafanya kazi kwa ufadhili wa mradi wa Wamarekani USAID tukishirikiana na TACAIDS. Hawa nao wanatupa vyanzo mbalimbali vya mapato ambavyo vinatusaidia katika kufanya uhamasishaji na kuendelea kufikia jamii, kwani hawa wanatuwezesha sisi kama viongozi wa Konga, pia wanaweza kuwezesha halmashauri zetu kupitia vikundi mbalimbali na pia kupata watu wanaita ma TA. TA ni wale mawakili tiba ambao wanazunguka katika ngazi za jamii kuhamasisha na kuwafichua wale waliojificha ambao hawatumii dawa ipasavyo, ambao wamelala vitandani na kuwaibua kuwapeleka kwenye vituo vya afya. Na vile vile wanafanya kazi katika vituo vya afya ili Kuhamasisha wale waliofika pale kwenye vituo vya afya waweze kuhamasika na kuweza kupima afya zao, na wale wengine ambao aidha walipima wakaona kwamba hii vipimo imewezekana sio sahihi, maybe wanachukulia wamerogwa, hawaamini kwamba kuna virusi vya ukimwi. Wakipata elimu kupitia hawa mawakili tiba wetu wanaweza kukubali na kujiunga kwenye dawa.